Jina naitwa Riyama Ali. Kwa wale ambao hatufahamiani, kwa tunaofahamiana, jamani, mimi kwa kweli nimepigwa na bumbuazi. Sikutegemea kama mtaniitika kama hivi mlivyoniitika. Karibuni sana, nimefurahi sana na asanteni sana. Wito wetu huu wa leo, wa jioni ya leo, tuna furaha kwa kweli, na furaha yetu haina kipimo. Familia yetu, msanii wetu anaitwa Kaka Bayo. Msanii wetu anawania, wimbo wake unawania tuzo, na tuzo hii anawania South Africa. Mimi ni msanii na pia ni mtangazaji wa kipindi cha Jirani kutoka Crown FM. Tokea awali tumekuwa tukimsapoti sana ndugu yangu, kijana wetu, msanii wetu Bayo, na hatimaye wimbo wake umefanya vizuri. Wimbo wake unawania tuzo South Africa. Na lengo letu la kuwaiteni nyinyi hapa kuwaelezea furaha yetu, na pia tunahitaji sapoti kubwa kutoka kwenu kwa ajili ya jambo la msanii wetu Bayo. Na mengi nitamkaribisha mwenyewe. Maswali yote ambayo mnataka kuuliza kuhusu huo wimbo atayajibu yeye mwenyewe. Mimi najua nina ya kwangu kwenu na pia nitawajibu, lakini kwa sasa naomba nimkaribishe Bayo ili aweze kutuelezea mwanzo wa safari yake mpaka alipokuingia kwenye hicho kinyang'anyiro ambacho anagombea tuzo, na wimbo wake unahusu mali asili na utalii. Kwa kifupi, anaitangaza nchi yetu. Kwa hiyo hili ni la kwetu, sio la Bayo, ni letu sisi wote wa Tanzania. Bayo, karibu.
Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru tena kwa kuitikia wito wetu, wito wa dada yangu Riyama. Ni furaha kubwa kuwa hapa siku hii ya leo, na kama ambavyo amesema, mimi naitwa Bayo the Great na ni msanii wa kizazi kipya, lakini niko nimeambatana of course na rafiki yangu Bando ambaye pia ni rapper MC. Lengo kubwa la kuwa hapa ni kuelezea kuhusiana na hiyo tuzo ambayo ameizungumzia Riyama. Kuna tuzo zinaitwa International Tourism Film Festival Awards na huwa zinafanyika kila mwaka, ni tuzo za kimataifa na zinahusisha masuala ya utalii. Sasa mimi kupitia wimbo wangu ambao unaitwa Tanzania Unforgettable, ni wimbo ambao niliufanya baada ya kupata wito kutoka Bodi ya Utalii Tanzania kwa maana ya TTB, ambayo imekuwa ikihimiza sana wasanii pia wengi tu ukiachilia mimi kufanya kazi za namna hii katika kutangaza vivutio vyetu na kutangaza nchi yetu kwa ujumla. Sasa katika tuzo hizo za International Tourism Film Festival Awards, wimbo wangu ama video yangu ambayo inaitwa Tanzania Unforgettable ambayo inazungumzia utalii wa kusini mwa Tanzania na inazungumzia utalii wa namna mbalimbali, kwa maana utalii una mawanda mapana, kuna vivutio kama hizo mbuga, kuna masuala ya mapori tengefu, lakini kuna masuala ya vivutio vya kale kama ukienda Iringa Kalenga kule utatembelea utaona fuvu la mashujaa wetu wa zamani kama Mkwawa. Hayo mambo yote yanasikika kwenye huo wimbo, lakini unaenda mbali zaidi unazungumzia mpaka kitu kinaitwa kilimo utalii. Watalii saa nyingine wao wanakuja kwa ajili ya kuangalia tu Mufindi kule jinsi chai ambavyo inalimwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wimbo huu umekuwa kwenye tuzo hizo na upo katika kategori ambayo inaitwa Tanzania Leading Destinations. I mean sorry, inaitwa Leading Destination Countries, kwa maana wanajaribu kuangalia vivutio katika nchi mbalimbali, vivutio ambavyo vinafanya vizuri. Na tuzo hizo zinatarajiwa kufanyika South Africa, Johannesburg. Sandton itakuwa ni Kutoka tarehe 3 mpaka tarehe 6 kutakuwa kuna shughuli mbalimbali za hizo tuzo, lakini kilele ama siku ya kutoa hiyo tuzo itakuwa ni siku ya tarehe 6 ambapo kutakuwa kuna tamasha kubwa na watakuwa wakitoa hizo tuzo. Kwa hiyo mimi mmoja kati ya watu ambao nawania, namshukuru Mungu, nimepata nafasi ya kwenda huko na nimepata baraka zote kutoka pia kwa watu wa Bodi ya Utalii Tanzania ambao ndio wana jukumu kubwa sana la kusimamia utalii. Kwa hiyo ni kama tungesemaje, ingekuwa miaka ya zamani hiyo unaweza kusema kwamba wamenikabidhi mikoba, si ndio? Na mkoba ndio hapa hiyo. Kwa hiyo ni nyenzo ambazo nimepewa na Bodi ya Utalii ili kuweza kufanya jambo hili. Lakini nawashukuru pia BASATA ambao ni walezi wa sisi wasanii, pia wameweza kunipa baraka zao na tumezungumza nao, na imani nyinyi pia waandishi wa habari kwa kuitikia kwenu, na nyinyi ndio daraja la kufikisha taarifa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Nafikiri kama unataka taarifa ziwafikie watu wengi, basi waandishi wa habari ndio mahala pake. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuwepo hapa leo, na kama kutakuwa kuna maswali yoyote mnaweza mkaniuliza, lakini naweza nikamkaribisha Bando pia atie neno kidogo, kwa sababu hii inaonyesha pia wasanii mashirikiano, kwa sababu ni muhimu sana sisi wasanii kushirikiana. Bando, kama una neno la kuongezea hapo.
I think kwa hichi ambacho wamekifanya BAYO ni tunaita uzalendo, kwa sababu si kila msanii anaweza akaitangaza nchi yake kwa sehemu tofauti tofauti, hususan vitu vinavyopatikana ndani ya nchi, kwa sababu vitu hivi pia vinatufavor sisi kwenye kushuti video zetu na kufanikisha masuala ya sehemu kwenda kurelax na kadhalika. Yote kwa yote, hii tuzo nafikiri si kwa ajili ya BAYO peke yake, ni kwa ajili ya Tanzania kwa ujumla. So ningetumia wasaa huu pia kwa muda mchache uliobakia kwa Tanzania kumwombea kura ili aweze kufanikisha katika hili, kwa sababu ni tuzo yetu yote kwa pamoja.
Mchakato wa tuzo na hapo mwanzo sikuwa nimesema ulianza toka mwaka jana mwezi wa ulikuwa mwezi wa 11 ndio tayari tuliweza wadakuwa wametangaza tukasubmit zile kazi. Sasa mchakato unavyoenda zaidi ni kwamba kuna kamati ya majaji ambayo yenyewe ndio inafanya ule mchujo. Kwa hiyo mimi nilikwenda kwenye round ya kwanza, ukawa umefanyika mchujo, wakawa wametoa majibu, nikawa nimeingia kwenye round ya pili, ikapita tena kama miezi miwili hivi nadhani, mwanzoni mwa mwaka huu mwezi wa pili ndio wakawa wametoa sasa majina ya watu ambao wanasema wameingia kwenye final round. Na katika hii final round kuna ushindi. Baada ya hapo sasa ndio watatoka washindi, na washindi watakuwa kwenye kuna category tofauti, kuna wa category ya silver na kuna category ya gold ambao ndio wale wa juu zaidi. Kwa hiyo mchakato mzima unaamuliwa na kamati ya majaji ambao ni wataalamu wa ku-screen au masuala ya utalii na kuangalia hizo video. Kwa hiyo Bando amegusia of course kura, kuniombea kura, kwa maana wale majaji watakapokuwa wametulia huko kwenye wamejifungia kwenye vyumba vyao, basi zinawashukia kama kura, yani wanakuwa wanaona yes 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 kwa bwana BAYO. Ya, kwa mchakato huko hivyo. Kwa Watanzania mimi naomba zaidi maombi tu, na wazidi kusapoti wasanii ambao tunafanya pia sanaa na miziki ya namna kama hii ya kizalendo kwa ajili ya kutangaza nchi na vitu kama hivyo.